MUNGU HUTUMIA WENZETU KUTUBARIKI, sehemu ya 4.
Mnasikiliza popote pale duniani, tusio wanafiki. Kunena kwa lugha tunajitegemea na kuwasaidia wenzetu tunajitegemea. Kwa hiyo usione kwamba uko kiroho sana kwa sababu unena kwa lugha, kwa sababu unaenda kwa mbio, lakini wewe hutaki kutenda kwa wenzako na unaona kabisa wana uhitaji. Kwani wewe hujui kama wenzako wana uhitaji? Waumini wenzako hujui walio na uhitaji? Umewasaidia kulingana na uwezo ambao Mungu amekupa, umewasaidia? Au ndio wa kwanza kuwasema, ndio wa kwanza kuwasengenya, na hata kuwasaidia sasa. Yaani pale nimemsaidia nini? Zile yeye anazosuka zile, si ni mimi nilimwazima zile nilizofumua, nikampa, na maana napenda vile. Ni lazima tujifunze kuwatendea watu nini? Wema, tena wema kutoka moyoni kabisa. Na kama unaona shida basi acha. Kitabu cha Wagalatia. Wagalatia 6:10.
6:10 Galatia. Kwa hiyo kadiri tupatavyo nafasi, na tuwatendee watu wote mema,
Ndiyo. Na tuwatendee watu wote, na tuwatendee watu wote wote, maana yake bila kuangalia makundi, sio hivyo?
mema, mema,
Pale mbele anasemaje?
na hasa jamaa ya waaminio.
Kwa hiyo tunatakiwa tutende wema kwa watu wote, lakini pale mbele anakazia, anaboresha, lakini tuzidishe zaidi, lakini hasa kwa jamii ya nini? Ya waaminio. Yaani maana kipaumbele, yaani uzidishe kwa walokole wenzako, lakini hata walokole wenzako hao unafanya hata kidogo. Kwa hiyo tujifunze kupendana, tujifunze kuthaminiana sisi kwa sisi kwanza, hapo baadaye tutoke nje. Yule jirani yako yule unamthamini? Kuna jambo gani la huruma ambalo umemfanyia? Maji yenyewe pia kisima chako unamfungia. Hata maji unamnyima mwenzako. Uliyaleta leo duniani. Kwa hiyo na walokole hata maji ya kwenye kisima, kwa sababu ya kisima kwa gharama, anawanyima. Yeye ana sabuni, ghafla zinaanza kuliwa na panya, mwenzake hana sabuni, hampi. Hapo ni walokole, walokole, alafu hapo kanisa moja, alafu kutoka mtaa mmoja, hapo hapo kanisani Bwana asifiwe. Hatuwezi magonjwa uongo. Bwana asifiwe. Tupendane kule mimi. Kwa hiyo kadri tupatavyo nafasi na tutendea watu wote nini? Wema. Kwa hiyo anaposema kadri ya nafasi, maana yake kulingana na nini? Na uwezo wako, kulingana na fursa uliyoipata, kulingana na kiwango chako. Je, hivi sisi kwa sisi tuna tabia hiyo ya kutumia ule uwezo ambao Mungu ametujalia kuwatendea wema wenzetu? Tupo hivyo? Ukimtembelea jirani yako, huyu mwenzako, unafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtumishi mmoja wapo wa kanisa hili ambao ni mgumu ni wa kutembeleana. Yaani tangu 2010 nipo miaka 12 kutembeleana. Yaani hilo waumini wengi wa mahali hapa nimewapiga shida. Shida nini? Hakuna upendo. Kila mmoja anajijali yeye na nyumba yake. Tukitoka hapo nje, kila mmoja ajijue. Hatutafika. Na kuna baraka tunazifanyaje? Tunazikosa. Na kama wenzetu Mungu anatumia kutubariki, maana yake vile vile Mungu anaweza kutumia wenzetu kutufanyaje? Kutulaani. Mwangalie tena jirani yako. Umemcheki vizuri? Yaani huyu mwambie mwenzako, mimi ni mtaji wako. Mwambie kuna baraka zingine uzipate mpaka kupitia mimi. Mwambie hivi sasa, nikamwambie mpendwa, njia mojawapo nitaka kupata baraka kupitia mimi, nitendee wema, nionyeshe huruma. Mwambie kuna wakati ninahitaji msaada, nitaomba msaada unisaidie. Lakini kuna wakati sitakuomba msaada, lakini na uhitaji, nisaidie. Mwambie hivi, Mungu akusaidie kwa jina la Yesu, akupe macho ya kuona uhitaji wangu.
Hata kama nisipokuambia. Kwa hiyo ndugu zangu, tunatakiwa tuwatendee wema wenzetu kulingana na nafasi yetu, kulingana na kale ka uwezo ambako Mungu amekujalia. Bwana Yesu asifiwe. Makundi makuu ya kuwatendea watu mema. Makundi makuu ya kuwatendea watu mema. Ndugu zangu, tunaweza tukatakiwa kutenda wema kwa wenzetu kwa sababu ya mazingira kadhaa au kutokana na hali kadhaa. Sasa itategemeana na wewe unamtendea wema mwenzako kutokana na nini au kwa sababu ya hali gani. Naomba nikutajie tu kwa haraka haraka, sitaelezea sana. Unaweza ukamtendea mwenzako wema kwa sababu kutenda wema ni agizo. Kwa hiyo wewe unaweza ukalazimika kutenda wema kwa mwenzako kwa sababu ni agizo la Biblia. Ndio ile Wagalatia ngapi? 6:10. Lakini pia unaweza ukalazimika kuwatendea wema wenzako kuwatendea wenzetu wema kwa hiari. Kuwatendea wenzetu wema au kuonyeshea huruma au kuwasaidia mahitaji yao kwa sababu ya kwa hiari yako wewe mwenyewe, ukahiari kufanya vile. Matendo ya Mitume 9. Hapo nisome kidogo.